Nashukuru wenyewe waliingia na mentality nzuri na walionekana kabisa kwamba wanataka kushinda huu mchezo. Second half obviously tuli drop down sana kiasi cha kumruhusu kwamba mpinzani akawa anamiliki mpira kwa kutashambulia, lakini hata hivyo defensively kuweza kumudu hizo dakika kama 20 25 kuhakikisha kwamba Azam hawezi kufuata goli, good performance.
Zimebaki mechi mbili kumaliza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tuambie malengo ya kile ambacho unakitaka. Umevuna alama tatu tayari dhidi ya Azam FC.
Si lengo letu ni kumaliza katika nafasi ya tano kwa sababu zile nafasi nne za juu tayari hatuwezi kuzifikia. Kwa hiyo ushindi huu tayari unatupa morali kwa ajili ya mechi mbili zilizobakia tuweze kuendelea na jitihada yetu ya kumaliza katika nafasi ya tano.
Azam FC walitangulia goli moja, mkarudi goli la mkachomoa ikawa 1-1 na pia mkapata goli la kuongoza mchezo na kuchukua alama tatu. Uliwaambia nini vijana wako wakati ambapo Azam FC wamewatangulia?
Kikubwa tulivyoingia mapumziko niliwaambia kwamba listen, sisi ubora wetu upo wakati tunamiliki mpira. Kama tunaweza kumiliki mpira, unajua kipindi cha kwanza breakdown nyingi zilikuwa katika tukishaingia kwenye nusu ya wapinzani mpira tukopo tunaupoteza. Either mpira unaenda throw, tunapata throw, foul throw, pasi inakuwa ndefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikamwambia kwamba cha kwanza lazima tujaribu kumiliki mpira kwa muda mrefu, na kama nilivyosema lile goli la pili limekuja baada ya sequence za pasi nyingi. Kwa hiyo imehakikisha kwamba timu nzima imesogea, na nashukuru Mluguru mwenzangu Shiza ametuheshimisha.
Kwa mantiki hiyo, wapinzani wako walikuwa dhaifu sehemu gani?
Naam.
Kwa mantiki hiyo, wapinzani walikuwa dhaifu sehemu gani?
Kikubwa nadhani katika iko kipindi ambacho waliweza kuturuhusu sisi kumiliki mpira ndio ambao tukaweza kupata goli la pili. Kipindi cha kwanza niseme wao walikuwa bora kwa sasa katika flank yao ya kushoto ndio walikuwa wanatupa matatizo, lakini tulivyoingia kipindi cha pili tuliweza kurekebisha hilo.
Shukrani.
Asante.